And of course this is Bangu Radio.
Yeah, kama kawa inakuwaje?
So brief, kuna this thing iko inaendelea.
Yeah.
The grandson to Mwai Kibaki anaitwa Sean Andrew.
Ule alikuwa ni Oga Obinna.
Alikuwa Oga Obinna.
Those guys, sijaona interview yote but niliona ama TikTok nini? Pics, Snippets.
Hizo snippets. So Sean Andrew aliulizwa kama anajua Peter Salasya.
Yeah. Akasema anauliza huyo ni nani?
Nani?
Hey bro, but wacha nikuulize Riggs, eh? Kwani maisha ya wadosi ni aje? Like venye sisi tunajua yani who in this country does not know Peter?
Peter Salasya.
Unaishi maisha gani to the extent that hujui Peter Salasya?
Sasa Peter Salasya akajamu. Peter Salasya akareply, mwambie hata mimi simjui, apeleke maringo yake Shakahola.
Alireply.
Kwani kuna kwa na ubaya gani mtu akisema hakujui?
But ilikuwa very genuine. Ulicheki umesema anaitwa nani wa boys?
Sean Andrew.
Sean, grand kid wa Obako, si ndio? Mazee yenyewe alikuwa, hiyo jibu ilikuwa very genuine, like hamjui.
Hakufake.
Hakufake mazee, si ati hata ile iko ati kimadharau, hamjui. Ndio maana na sasa PK amejam nini? Si kila mtu, kuna wadosi hata hizo stories za TikTok hawakuangi. Ushajua hivyo?
Hiyo ni kweli.
Kuna yani Kenya inakubamba yani saa hii. Yani ni kitu mdonga anaangalia hivi.
Hata FYP yao haileti mambo ya Salasya.
Unajua madonga utembea tu na tulituli. Mazee analeta tu mandai.
Mandai, majiwago huko kidogo, maisha ya States, food food nini.
Mazee, yani vitu fiti ma content creators wao ni wengine mazee, yani wa Mayolo, Canada huko US.
Kweli.
Mazee siku ubaya.
Sasa Salasya alikuwa anajam nini?
Si anadhania, okay, Salasya ni celeb, sawa? But ni celeb hajaomoka.
Hiyo ni kweli.
Sasa maybe pia ule jamaa ajui maceleb hawajaomoka. Yeye anajua tu wale wameomoka.
Sasa mimi kitu kinashangaza ni hiyo entitlement ametoa wapi?
Ya PK.
PK anatoa wapi entitlement ya lazima kila mtu akue?
Ni because unajua PK is a villager.
True.
Is a villager na ni, si ati villager in a bad way. Yani ni villager in the sense that ana feel like hiyo environment venye ananijua ama comments ama ma likes venye anapata ama YouTube ma TikTok, ana feel like it's all round that kila mtu ana mezo, but si hivyo.
Anamjua.
I think tu ako tu na entertainment fulani but ni villager tu man. Kubali, kubali ulivyo, si kila mtu anakutambua.
Hiyo nayo bwana ni bamba.
Ni kama mimi sasa, okay, honestly sasa wewe ukiulizwa unajua MP wa tuseme pande za Turkana, unajua MP yoyote wa Turkana?
Hata sijui.
Haujui, si ndio?
Hata governor niko 50-50.
Very well, haujui bro, si ndio?
Na ni ukweli sijui.
Hata hapa Kanairo nikikuuliza unajua MCA wa area fulani hata ya Roysambu, unajua kweli?
Ni ngumu.
Ni ngumu, na bado utapata tu yes, maybe ni ka celeb fulani area yake wazi anatambulika mbaya, but wewe si kila mtu ana mezo.
Mbaya.
So na, si makosa, ni kama hapa Kanairo, si unajua Roro?
Na hakuna makosa kama mtu akujui. Si makosa.
Roro, si ndio? Tunamjua juu ya TikTok ni we MC wa ni umo umo, si ndio?
TikTok. Umo huko.
But unataka kuniambia sasa si anajulikana because sasa sisi maybe tunamfuata but hajulikani.
Kuna places wachana hata na Salasya.
Unaget?
Kuna places watu wajui wasanii. Literally wachana hata na msanii, your favorite artist, kuna mahali hajulikani.
Mbaya. Ngoma zinasikizwa lakini mtu anauliza huyo ni nani?
Mimi mpaka to date babangu sidhani kama anajua Diamond.
Yeah, yeah, of course.
Anaweza the name anaweza kuwa anaisikia ama, lakini ukimwekea hapa Diamond haezi, yeah.
Ama yani akili yake haiko hapo kabisa kabisa.
Haiko hapo.
Like hata mi bro, kuna unaona hapa Kenya as much mi ni music producer ama sisi ma content creators, inafikanga point msanii anaweza tokea na ngoma fulani na uulize tu genuinely huyu ni nani, na msanii atake offense.
Huyu ni nani? Kweli.
Haikwangi hivyo, not everybody knows you bro. Just know that circle yako ndio inakujua na brand yako labda imeenea kidogo, haijaenda past that. So usikatch.
Na usiite mtu mshamba, na usiite mtu mshamba juu akujui.
Usiseme mtu aende Shakahola.
Juu pia najua pia mtu anakujua si ati ni mjanja.
Wanasemanga wale watu unajua pia ni kidogo, watu wanakujua ni wengi, but haimaanishi sasa ni kila mtu anakujua as much as ni wengi.
Ndio anakujua. Very true.
Yeah, bro.
And of course this is Bangu Radio.
Mazee, subscribe, mazee, we're trying our best.
Kaboom.
Thanks, man.